Pambaliekeni balentendekera bankumbilika bangoba abene paliyeka nsambili kumbilika ngwabi abene paliyeka nsumbilika liyeka nsambili benye. Chonde chonde mizimu ya Katumbi, chonde chonde mizimu Rio, chonde mizimu ya Mpamba Nyuni, chonde mizimu ya Mwanariago. Kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Niko hapa Tanzania, lakini pia napatikana Tanga mjini, lakini pia napatikana Babati Manyara, lakini pia napatikana Oman, napatikana Qatar. Mimi natumia uganga wa Benin, natumia uganga wa Benin na pia natumia uganga wa Ghana. And from Ghana, from Benin. Mimi natumia uganga pia wa mizimu ya voodoo, voodoo Miracle, voodoo Miracle Power. Natumia nguvu za wazee, natumia nguvu za majini. Mimi natumia sana sana mizimu ya voodoo, natumia mizimu ya mshenzi, natumia mizimu ya mabavu, natumia mizimu ya kipwiriri, natumia mizimu ya kundeka, lakini natumia pia mizimu ya mwanamize, natumia mizimu ya tondokezi, na pia natumia mizimu ya kisiapanza, na pia natumia mizimu ya kirembo mwana kirembweni, lakini pia natumia mizimu ya ngende wilo, natumia mizimu ya mpiga miti, natumia mizimu ya kolero, lakini natumia pia mizimu ya voodoo, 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 voodoo Miracle Power. Mimi uganga wangu nimeanza zamani sana, tokea mwaka 1999 nimeanza rasmi kwenye tiba hizi. Najua watu wengi sana wakiniangalia wanajua mimi ni mganga wa kutoka nchi za mbali, lakini mimi ni Mtanzania, ila nimechanganya uganga wangu wa aina nyingi. Natumia uganga wa Benin, natumia uganga wa Gabon, natumia uganga wa Ghana, na pia natumia uganga wa Kinigeria kwa sababu nina asili ya huko na nimetoa vitu vya huko. Kwa hiyo niko hapa Tanzania, lakini naendaga Ghana, naendaga Gabon, naendaga Nigeria, naendaga sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumiliki na kuenda kusherehekea mila na tamaduni za wenzetu. Na pia kwa sababu nimelishwa dawa za huko, na pia natumia mizimu hiyo ya voodoo, naendaga kwenye voodoo. Nadhani nikisema voodoo wengi wanaona ni kitu kigeni kwao, lakini voodoo ni mizimu ambayo inaweza kukufanya wewe ukawa bilionea, ukawa tajiri, ukawa na maisha mazuri. Lakini niseme tu kitu kimoja, mimi Mtabibu Maalim Mpiri nimejaliwa na Mwenyezi Mungu mambo mengi sana. Nimejaliwa watu wengi, nimewasaidia katika masuala ya kipato na baraka, nimewatengezea namna gani ya kuweza kupata mali, kupata pesa, kupata kila kitu kwenye maisha. In everything, kila kitu kwenye maisha yamekuwa mazuri. Wewe kama unahitaji kupata ndagu, nikisema ndagu nasema ndagu kwa kutumia mizimu, lakini kama unahitaji pesa za majini, lakini pia kama unahitaji utajiri kwa kutumia kutoa kafara, kafara za wanyama, kafara za wanyama, kafara za ng'ombe, kafara za mbuzi, lakini pia kama unahitaji kutoa kafara za ngamia, sio kafara mbaya, kutoa kafara za mnyama ili upate mali. Najua wengi wanakuwa ni waoga, wanateseka sana na wamekutana na watu ni matapeli. Lakini kwa mimi Mtabibu Maalim Mpiri, njoo kwangu ili kuweza kufanikisha maisha yako yakae vizuri. Maisha haya ambayo tunatakiwa kuyafanya sasa ni maisha ambayo yanatokana kwa njia za kuweza kufanikiwa kwa njia nyingi sana. Njoo ufanikishe, njoo tukutane na wazee viumbe ambao ni majini. Mimi natumia majini, sio majini ya kupandisha kichwani, hapana. Natumia majini wa kuwaita moja kwa moja, wanakuja, tunazungumza nao kama wanavyozungumza na wewe. Kama hujawahi kuonana na jini, kama hujawahi kukutana na wazee viumbe majini live, kuja kukutana nao, kuzungumza nao, sio majini wa kuita kichwani, hapana. Tunawaita majini, wanakuja moja kwa moja live, unazungumza nao ana kwa ana. Kama una shida na matatizo, unahitaji mali, unahitaji kuwa tajiri, unahitaji kuwa bilionea, unahitaji kuwa na pesa nyingi, unahitaji pete za majini, unahitaji pete za chuma ulete, unahitaji kopera, unahitaji chuma ulete, unahitaji wewe uwe bilionea, uwe tajiri kwa kutumia mizimu ya voodoo, kutumia mizimu ya mtabibu Maalim Mpiri, kutumia wazee. Karibu sana, nitakusaidia. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri ambaye ndo mimi. Njoo ukutane na wazee waliokuwa hai, njoo ukutane na viumbe waliokuwa hai. Naamini viumbe ukija kukutana nao watakusaidia matatizo yako yote. Kama unahitaji kuwa tajiri, kama unahitaji kupata mali, kama unahitaji kuwa bilionea, kama unahitaji biashara yako ifunguke, wewe uwe ni mtu mwenye thamani, wewe ni uwe ni mtu maarufu, wewe ni uwe mtu wa kujulikana kwenye dunia hii, basi karibu sana kwangu mtabibu Maalim Mpiri. Hakika nitakusaidia matatizo yako yote na utakuwa bilionea. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri, ndo mimi naongea hapa. Karibu sana. Najua unahitaji mali, lakini unapokuja kwangu lazima mali unayotoa, unapopata mali lazima utoe kafara. Kafara tunaotoa ni kafara ya mbuzi, kafara tunaotoa ni kafara ya ng'ombe, kafara tunaotoa ni kafara ya kondoo, kafara tunaotoa ni kafara ya mnyama, sio kafara ya binadamu. Naomba nieleweke hapa, nieleweke kwa sababu najua mna shida nyingi kufanikiwa, mna matatizo, mnahitaji pesa. Achana na watu kwenye mitandao wanatumia mambo ya kizungu, wanasema Freemason. Achana nayo. Wewe njoo upate tiba, upate tamaduni ya kwetu ya tiba za asili. Karibu sana upate mambo yetu ya Kiafrika. Afrika, najua watu wengi wamefanikiwa. Wewe unafikiria watu wengi ni matajiri, wana mali, wana pesa, wamekuwa billionaires, wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Basi niseme kitu kimoja, karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri ambaye ndo mimi. Nitakufanikishia, nitakufanya wewe uwe maarufu, ujulikane kila sehemu. Nitakutambikia kwa kutumia mizimu ya wazee, nitakutambikia kwa kutumia mizimu ya voodoo. Achana kwenda kwa waganga matapeli. Karibu sana kwa mtabibu Maalim Mpiri, hakika nitakusaidia. Nitakusaidia shida yako, matatizo yako, nitakufanya wewe uwe na uwezo mkubwa. Najua una kipaji kikubwa sana, najua unatamani kuwa na pesa nyingi, lakini njoo kwangu nikutengezee dawa ili uwe na uwezo wa kufanikisha maisha yako yaende vizuri, uwe na uwezo wa kufanya mambo yako yaende vizuri. Mimi ni mtabibu Maalim Mpiri, karibu sana nikusaidie.